Ore nena pookin nitoning'o iyie.
Haya, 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 asante sana kwa sababu naangalia hali ya anga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali mnaweza keti. Mheshimiwa Mama Rachel, First Lady wa taifa letu la Kenya, Governor Ntutu, jirani yangu Head of Public Service Felix Koskei, viongozi wote ambao wako hapa na pia wakuu wetu wa makanisa ambayo yamekusanyika hapa, na hata rafiki yangu Nado kutoka kwa upande wa Muslim Faith. Enda supa pookin. Enda supa pookin. Mesisi Yesu. Asante. Mheshimiwa Rais, leo ni maajabu. Sio kawaida ati wewe umekuwa mwenyeji wa kijiji na hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nataka niseme hii itakuwa historia kwangu kwa sababu ni mambo isiyo ya kawaida, na mimi nataka niambie Wakenya kwamba ingawa Mheshimiwa Rais amezaliwa pahali ama anaishi pahali, hata tukiwa na jukwaa hii kama ilikuwa jukwaa ya Kilgoris, lakini rais wa taifa akifika pale, sasa hiyo jukwaa inabadilika, inakuwa jukwaa ya kitaifa. Na ndio kwa sababu tuko hapa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Asante sana. Jambo la pili, leo ningepatikana kwa sababu kusema ukweli hakuniambia atakuja, alikuwa amenituma. Sasa kama ningepiga kona niende pahali pengine, sijui ningesema nini. Kweli Mungu yuko. Mambo kama haya ni ajabu, sivyo? Asante sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga, nataka tufanye haraka ndio tuchange. Lakini Mheshimiwa Rais, wacha nitaje tu mawili matatu kushikilia pahali umezungumza. Na mimi nataka nizungumze kwa sababu umenipatia nafasi. Mimi ni waziri wako wa mambo ya nchi za kigeni, na ninapata nafasi ya kujua sana yale ambayo yanatendeka katika sehemu zingine. Mheshimiwa Rais, yale umezungumza hapa ni mambo mazito sana. Jana nilikuwa naongea na afisi ya African Union kule Ethiopia, na wame